Na wapo watu walikuwa wanatumia kama mtaji wa kisiasa. Mimi niwapongeze wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kushirikiana na serikali na hatimaye zoezi hili limekwenda vizuri. Kuna watu walikuwa kila kukicha, na hata leo nina taarifa na wengine, yani wanakusudia hata kutoa matamko ya kupotosha juu ya wamachinga, wamechelewa. Na wamachinga wajifunze kwa wanasiasa hawa. Kwa nini walipotangaziwa tunataka kuwapanga wamachinga hawakusema wao kwamba hawakubaliani na zoezi hili? Wameona limefanikiwa, wanatafuta dosari ndogo ndogo watoe matamko yao. Wamechelewa. Tunawapongeza uongozi wa wamachinga mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa aliyofanya na serikali katika kuwapanga wamachinga. Na hata leo niseme kwamba hapa nilipo ni eneo mojawapo ambalo limeboreshwa na serikali inataka kuliboresha zaidi, kuwaweka wafanyabiashara wengi zaidi. Haya ndio mazingira mazuri tuliyoyakusudia. Na baada ya zoezi hili la kuwapanga wamachinga, hali imebadilika, ajali zimepungua pale Msimbazi. Kuna watu ulikuwa unashindwa kutembea kwenye njia za wapita kwa miguu, unalazimishwa upite kwenye mwendo kasi, unagongwa. Kuna watu walikuwa wanashindwa hata kuleta ndugu zao wafike mjini Kariakoo kwa sababu aidha ni labda tatizo lao la ulemavu, utampitishia wapi hata na kibaiskeli mle pembeni? Hamna. Lakini leo ni salama, unaweza ukatamani kwenda mjini, lakini leo yale mambo yote hatarishi. Haikuwa haipiti wiki mbili unasikia vibanda fulani viwili vitatu vimeungua kwa sababu watu wanapika wanaacha moto pale. Ilikuwa hatari. Mji wetu sasa tunaelekea kuusafisha vizuri kwa usafi baada ya kuwapanga wamachinga, Dar es Salaam ing'ae na mandhari yake tuiboreshe. Kwa hiyo ni waase wafanyabiashara ambao maeneo hayo mlishaondoka, maeneo matano ambayo serikali ilielekeza wayahame. La kwanza ni wale ambao wamejenga kwenye mitaro na mifereji juu yake, wale waliondoka. Walioziba njia za wapita kwa miguu, waliojenga mbele ya shule na taasisi za umma, wanaofanya biashara kwenye road reserve na wengine ambao wamekinga biashara za wote. Zoezi hili limeenda vizuri, lakini kuna watu wameanza kurudi, kwa maana sio na meza wala nini, kupanga tena chini kwenye maeneo ambayo mmehama. Niwaombe, zoezi hili ni endelevu, muende kwenye maeneo ambayo mmepangiwa, na uwepo wangu hapa ni ushahidi tosha namna serikali inavyoshughulikia kuboresha maeneo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo sitarajii kuona tena watu wanarudi katika maeneo, na hawa wanasiasa ambao wanataka kuwatumia kama mradi, nasema hawako si wa kweli na hawasaidii. Serikali imetangaza tunataka kuwapanga wamachinga, wamekaa kimya, wakasubiria kwamba zoezi hili litakapokwamia waibuke. Sasa changamoto hazikosekani. Hizi ndio changamoto sasa tunashughulika maeneo ambayo wamehamishiwa, tuyafanyie kazi, tuyaboreshe zaidi. Najua wako ambao watataka mko mlikohamishiwa, kama hamuoni vipi mrudi, wanawadanganya. Na mimi kuanzia wiki ijayo nitapita kila eneo ambalo wafanyabiashara wamepangwa. Sitotaka kusikiliza taarifa za viongozi walioko pale, nataka kuwasikiliza wale wafanyabiashara wanieleze ukweli kwamba hapa kwa kweli tutatue shida ni nini, ili tujikite katika kumaliza hayo matatizo na biashara ziendelee katika maeneo hayo. Kwa hiyo Nataka wakurugenzi na wakuu wa wilaya wote tujielekeze katika kuendelea kujua changamoto katika maeneo walioko sasa, na nimeshaagiza LATRA, huwezi kuwa na soko lisilokuwa na mwingiliano wa watu, wapeleke magari katika maeneo hayo.